Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Huyu alikuwa mgombea wenyekiti Mbagala, akawa ana nguvu za kutosha. Kaka zake wakapeleka barua kwa msimamizi, muondoeni nani Hadija, muondoeni Asha atashinda. Msimamizi akawa ni pingamizi kwamba ndugu zake wamesema tumuondoe, kwa hiyo hana sifa. Huyu hapa. Lakini hatukuvimba, hatukuvimba. Tunapambana na changamoto yake. Na kuwaje familia iandike barua, msimamizi akaona ni pingamizi? Tunakwendaje kupambana na hii changamoto? Hatuwezi kusema kwenye uchaguzi hatupo. Huyu hapa amejaza fomu vizuri, akarudisha vizuri, akateuliwa vizuri, kaka zake wakaandika barua, muondoeni Asha atashinda, sisi familia hatutaki. Huyu hapa akaondolewa. Sasa changamoto kama hizo huwezi ukazikabili ukiwa nje ya mchezo, unazikabili ukiwa ndani ya mchezo. Hatujui modo ya matokeo itakuwaje, hatuwezi kuyatabiri saizi. Sisi ADC tunakwenda kuyaona, watatangaza wakiwa majumbani mwao, watatangaza ofisini, watatangazia polisi. Tukirudi tunasema jamani, sisi tumefika mwisho wa mchezo. Matokeo ya uchaguzi wameyatangazia nyumbani kwao. Tunaitisha mjadala wa kitaifa kuzungumzia mfumo wa demokrasia. Saizi umetoka, unajua wangapi wanakuunga mkono katika kutoka kwako? Na sisi hatuongozwi na pressure za watu, tunaongozwa na misingi tuliyojiwekea katika chama. Pressure za watu ni nyingi. ADC kwa nini hamtoki? Tunamuuliza tunatoka kwenye nini? Si kwenye uchaguzi. Wewe utusaidia kutafuta wagombea. Wagombea tumetafuta wenyewe, gharama tumefanya wenyewe, wamejaza fomu wenyewe, halafu kwa kukasirika wewe unataka na sisi tujitoe. Sisi hatufuati mkumbo. Sisi ni watu wa kupambana na changamoto. Na mkiangalia ADC iko tofauti sana. Nimepigiwa simu sana na viongozi wa vyama. Urafiki unakuja kwenye matatizo. Simu ilipigwa sana wiki hii. Do, unafanya press Jumamosi kuna nini? Nikamwambia sisi tunafanya press kwa matakwa yale tuliyojadiliana. Kwa nini urafiki unakuja kwenye matatizo? Vyama vya siasa havina ajenda moja. Kila mtu ana ajenda yake. Hili ndio tatizo linalotukabili. Kwa nini kabla ya matamko viongozi wa kitaifa wa vyama wasiitane kutengeneza ajenda kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa? Unataka ukae kwako utoe tamko, halafu na mimi niige tamko lako. Hatuwezi kwenda hivyo kama taasisi ya kisiasa. Hii ni taasisi, ina katiba, ina kanuni, ina miongozo yake. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi wa habari, sisi tumekuiteni kukufahamisheni pamoja na matatizo tuliyokumbana nayo, sio madogo, kwa sababu tuliamini safari tungekuwa na wagombea wengi kuliko mwaka uliopita, lakini haikuwa hivyo. Je, tunajiondoaje? Tuna mgombea hapa, mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu, anaambiwa anaishi Pugu Magengeni, wakati ana nyumba nyuma ya Lozana, nyuma ya hiyo nyumba hapo, na namba ya nyumba kwenye pingamizi tumeweka, lakini kwa sababu ya woga huyu bwana tumekata rufaa, kamati ya rufaa, mpaka sasa tunazungumza hata majibu hakuna. Lakini tumekaa naye, tumezungumza naye, anasema najipanga na chaguzi zijazo. Hiyo ndiyo siasa. Siasa ndugu zangu ina maumivu wakati mwingine. Siasa usifikirie vile unavyofikiria ndivyo ilivyo. Na watawala wanapanga namna nzuri ya kubaki, na sisi wapinzani tunatakiwa tupange namna nzuri ya kuweza kufanya nao siasa. Kinyume na hapo, kwa tabia hizi za kujichomoa, maana yake siku CCM itabaki peke yake katika chaguzi. Sisi tunawaambia nyie waandishi wa habari, wekeni rekodi hizi. CCM wafanye figisu wanazotaka. Wakitubakishia hata ni diwani mmoja, sisi tunaingia kwenye uchaguzi. Na sehemu iliyobaki tunaigeuza kuwa ni 100%. Amebaki mgombea mmoja, tunamrudisha kwenye 100%. Amebaki wawili, tunarudisha kwenye asilimia. Tukishinda wawili au mmoja katika wanne, sisi tumeshinda kwa 50%. Kwa sababu tumeondolewa wagombea wote waliobaki, tunawaleta kwenye asilimia.
Mwisho wa siku tukizungumza lugha tunaelewana. Sisi sio chama cha kujitoa kwenye chaguzi, ni chama cha kupambana kwenye chaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niwafahamishe hayo ili na nyie muweze kuona. Kwanza tumeanza na kauli ya mheshimiwa aliyosema watu hawajui kusoma na kuandika. Tumemwonyesha kwamba tunajua vizuri. Na hii ni kauli ambayo imelifedhesha taifa. Asilimia kubwa sana wale walioondolewa kwa sababu ya sababu hizo. Maana yake taifa hili limekuwa na wajinga wengi. Baada ya kuyasema hayo, sitaki niwachoshe, mambo yako mengi. Mimi nimemaliza kwenye uchaguzi kwenda kupambana na CCM sehemu zilizopo, na nitoe mwito kwa wananchi ambao wamejiandikisha kuanzia Dar es Salaam. Hapa Buguruni tuna wagombea wawili. Mheshimiwa Rais ambaye anaitwa Mbashir ni mgombea wa nafasi ya ujumbe hapa, maana hapa tumebakishiwa wajumbe wawili. Mwenyekiti na wajumbe wawili wameondoka, wajumbe wawili wamerudishwa. Tunagombea wajumbe nafasi mbili hapa, Mheshimiwa Ngubi na Mheshimiwa Rais. Rais jina lako nani ile lingine? Shabani Mbashir anagombea ujumbe wa mtaa. Tunaomba Watanzania walioko Buguruni wakapige kura. Lakini sehemu zote mikoani ambao kuna wagombea wa ADC, tunao Kilombero, tunao Rorya, tunao Tanga, tunao Lindi, tunao maeneo mengi ambao wapo wanagombea, na mkitaka tutawapa, kwa sababu kuna kasumba moja imejitokeza kwenye mitandao, wanaandika vyama vilivyojitoa afu wanasema hii ni asilimia fulani, asilimia fulani, na hii 25 imejitoa. Naomba mfanye utafiti, vyama vyenye wagombea ambao vimejitoa ni vingapi? Vingine havina hata mgombea, vinasema vimejitoa. Nyie waandishi mna jukumu la kuelimisha umma kwamba wengine wamekimbia vivuli vyao, sio kwamba wamejitoa reality. Sisi kama tungejitoa tungewaeleza wagombea ambao tunaogombea, na sasa hivi pia mkihitaji tunawaeleza wagombea ambao tunao, kwa sababu wamejaza fomu Wengi utaelezwa hapa kwa sababu viongozi wapo na data zipo. Wakati wa maswali na majibu mtapewa tu, wala msipate shida. Kwa hiyo kuna vyama wanasema na sisi tumejitoa, lakini uhalisia nendeni mkawaulize wagombea hao ambao mmejitoa wako eneo gani na eneo gani, kuliko kujaza wingi wa kujitoa au kujaza wingi wa kushiriki, huku reality ni kwamba hawana wagombea, lakini mtu anataja kwamba amegombea. Sisi tuna wagombea na mimi nitawataja hapa. Kamishna niletee kitabu cha majina ya wagombea, na mimi ninayo baadhi, na huyu anao baadhi, tutawasomea ili mjue ADC wagombea wake wako wapi na waliotolewa na usimamizi wa uchaguzi wako wapi na sasa wanakwenda kushiriki wapi, ili sisi tusiwe miongoni mwa hawa wanaoambiwa wanashiriki wapi. Sisi tunashiriki, tunao wajumbe, tunashiriki, tunao wenyeviti. Kwa mfano wilaya ya Rorya, kwa sababu umeliuliza, wilaya ya Rorya ina wagombea wanne wenyekiti, wenye viti wa vitongoji 8, halafu ina wajumbe wa halmashauri ya kijiji 158 wilaya ya Rorya. Tanga tumebakisha katika kata moja ya Mabanda ambayo ina wagombea watano. Tumebahatisha kurudishiwa mgombea mmoja ambaye hana wajumbe katika wagombea serikali 5, anaitwa Nuru Athmani Mdoe. Tunataka mkipiga simu mnawakuta yeye anagombea uwenyekiti wa mtaa wa Bagamoyo. Lakini ukienda wilaya ya Kiteto tuna wagombea wa nafasi za uwenyekiti nafasi 20 na wajumbe wao 25 25. Ukifanya hesabu utajua kwamba wenye viti 20 na serikali zile 24 24 unapata wanachama wananchi wangapi waliojaza fomu za kugombea nafasi hizo za uwenyekiti.
Wenye viti peke yake zaidi ya 82 peke yake ya 82 wenye viti peke yake Tanzania nzima
Wenye viti ni zaidi? Naam. Wilaya ya Tanzania nzima wenye viti ya
ni hapo zaidi ya 82. Tanga tuna 13, Lindi wako 6, Kigoma wako 10.
basi lete kwa sababu Malisa ameliuliza, nimalize hapa.
Hapana hao.
Naibu Katibu Mkuu ana taarifa za kwamba mkoa wa Mara tuna wenye viti 13, sawa eh? Lindi tunao 6, Kigoma tunao 10, Morogoro 10, Tanga 34, jumla ni 82.
Morogoro, Tanga 34. Hii hapa ni idadi ya wanawake na wanaume.
Hawa ni wagombea ambao wamebaki katika uchaguzi huu ambao tunasema tunakwenda kushiriki.
Wenye viti peke yake hao.
Kwa hiyo sisi angalau tunaposema tunakwenda kushiriki, tunao wagombea wa kwenda kufanyia kampeni, lakini lazima na nyie mjiridhishe. Mwende TAMISEMI mkaulize wagombea waliobaki wa ADC ni wangapi.
Lakini pia mkajiridhishe wale wanaosema hatumo na vyama vyao, wagombea ni wangapi? Hatuwezi kuwa na vyama ambavyo vinatoa matamko kumfuata ADC au kumfuata mtu mwingine huku hawana wagombea. Hatuhitaji vyama hivyo. Pengine vyama vilivyoweka wagombea nchi nzima ni vyama vitano au sita, lakini vyama vinasema tunajitoa, vingine tunasema tumo, huku havina uwezo wa kuweza kusimamisha wagombea. Kwa hiyo tunataka tuambie kwamba sisi tuko tayari kwa changamoto hiyo. TAMISEMI ipo, mkaprove hii toto, lakini sisi tunakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu chama chetu kina wagombea ambao wamesalia katika mapingamizi. Na nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.